Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Siku ya leo umefanyika mkutano wa waandishi wa habari ambao umewakutanisha waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania East Zone pamoja na uongozi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na kiongozi mwakilishi kutoka Bodi ya Filamu kuweza kuzungumzia mafanikio ambayo waandaaji hawa wa mashindano hayo wameyapata baada ya kuweza kumtoa mshiriki aliyeweza kushinda taji la Miss Tanzania na washiriki wengine wawili ambao wameshinda mataji tofauti tofauti katika shindano hilo la Miss Tanzania ambalo limemalizika hivi karibuni. AYO TV tulikuwepo kwenye press hiyo ya waandishi wa habari na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Tulifanya shindano la Miss Tanzania kanda ya Mashariki Morena Hotel pale Morogoro, na tuliweza kutoa warembo watatu ambao walikwenda kuwakilisha kanda ya Mashariki kwenye mashindano ya Miss Tanzania, akiwemo Emanuela Silayo ambaye ndio alikuwa Miss Eastern Zone, lakini pia alikuwepo Halima Ahmad Kopwe. Kwa bahati mbaya kidogo ameshindwa kufika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kwa sasa, ila nitazungumza hapo mbele kwa nini. Lakini pia tunaye mrembo Agnes Satura. Hao ndio walikuwa tatu bora ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki ambao ndio waliwakilisha kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Sasa ndugu waandishi, Tips Forum inayo furaha kubwa sana kuwaeleza kwamba warembo hawa wameweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya Miss Tanzania, ikiwemo mrembo Halima Ahmad Kopwe ambaye ndiye Miss Tanzania 2022, ambaye ndiyo mrembo wetu atakayewakilisha Miss Tanzania kwenye Miss World mwaka huu. Kwa hiyo sisi kama Tips Forum tunayo furaha sana ndugu waandishi kuwa taarifu au kuwapa taarifa hiyo. Lakini hatukuishia hapo tu, tumeweza kumtoa mrembo Emanuela Silayo ambaye ameibuka kidedea katika kipengele cha Miss Tanzania Popularity. Sorry. Yes, Miss Tanzania Popularity, kwamba mrembo aliyekuwa anapendwa sana na watu na alipata kula nyingi sana huko Miss Tanzania na kutikisa na kuibuka kidedea kwenye popularity. Lakini pia tunaye mrembo Agnes Satura ambaye ndiye ameibuka Miss Tanzania Top Model, yani yule stage alitikisa vilivyo na kuhakikisha kwamba amechukua taji la Miss Tanzania Top Model. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, tunashukuru sana kwa ninyi BASATA kuwepo bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba vipaji vya hawa mabinti na ndoto zao zinatimia kama jinsi ambavyo sera ya nchi inasema. Kwa hiyo tunakushukuru sana Tips Forum katibu. Lakini kwa kumalizia, naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru Tips, kuwashukuru The Look Company, waandaaji wa Miss Tanzania chini ya mkurugenzi wake Mheshimiwa Basila Mwanukuzi. Lakini pia ni mshukuru mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania Azama Mashango, anatambua na ameniagiza pia niwape salamu kwamba anatambua hakuweza kufika kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa. Kama mnavyojua sasa hivi wanamuandaa Miss Tanzania Halima Ahmad Kwepo kwa ajili ya Miss World. Kwa hiyo kuna majukumu mengine, ila wameniagiza nifikishe salamu kwenu. Yote katika yote ninawashukuru waandaaji wa Miss Pwani. Kama mnavyoona mrembo wetu top model alitokea Pwani. Kwa hiyo tunamshukuru pia dada yetu Mary Twiga, ila pia tunawashukuru Nika Alex. Kama mnavyoona mrembo wetu alikuwa anatokea Morogoro. Wote kwa pamoja tumeshirikiana kupata mafanikio haya. Kwa niaba yao napenda kuwashukuru sana ndugu waandishi. Kwa nafasi hii basi ninaomba nimkaribishe naibu katibu wa BASATA aweze kuzungumza machache kwa niaba ya wadau wetu wote walioko hapa. Mheshimiwa, karibu.
Ndugu wanahabari, kwa ufupi sana, jambo la kwanza ni kwanza napenda kuwapongeza sana. Nawapongeza sana Tips Forum kwa sababu si kazi rahisi. Lakini pia naomba kudeclare tu interest kwamba mimi mwenyewe sikujua behind the scene kuna nini. Nilivyopata taarifa kutoka kwa mkurugenzi Nancy Mata kwamba wale top katika ile top 10 warembo watatu kuanzia Miss na wale waliopata medal mbalimbali wote ni wa kwao. Nikasema hey, that's good news. Alafu it has not to remain silent. Mimi ndio niliyowashauri bwana, this has to be promoted. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hii ni mimi ndio niliyoshauri bwana, lazima pamoja na majukumu yetu Baraza Sanaa la Taifa, lakini kubwa tunalo la kupromote.
Tips Forum ni wadau wa BASATA. Wanafanya kazi kubwa sana chini ya carpet, behind the scene. Kwa hiyo ni lazima watoke mbele na kuonekana, kwa sababu tunatambua mchango wa wadau. Tunao Miss Tanzania. Organization ilivyo, unajua mtu anaweza akawa anachanganya. Kuna Miss Tanzania organizers wale The Look Company, lakini kuna hawa. Ni kwamba katika kuendesha haya mashindano ya Miss Tanzania kuna yule mwandaaji wa taifa, yani Miss Tanzania Organization ambao ndio The Look Company, lakini hawafiki sehemu zote, lazima wawe na agents. Sawa? Kwa hiyo there are several agencies ambao wanashiriki kwenye uandaaji wa shindano la Miss Tanzania na wote ni wadau wetu. Sasa unaweza ukaona kanda ziko ngapi, mikoa iko mingapi, agencies wako ngapi, lakini Tips Forum wameibuka the best. Kwa hiyo nikaona hii sio siri, hii lazima iwe public. It's a public information. Kwa hiyo nikasema lazima muandae tukio la kuwajulisha wadau nyinyi akina nani, kujitambulisha nini mnafanya na matunda yenu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nadhani ni hatua mojawapo na natumaini mtafika mbali. Kwa sababu inaonekana kwanza engineer Nancy Mata, mnasema engineer with nini?
Yes.
Na kuna step beauty with brain, lakini sasa hivi kuna group fulani la maengineer kwenye umisi wengi wana neno lao fulani engineer with nini
Beauty with brain. Aha, yes.
na DIT pale hivi Mbeya yeah.
Yes, DIT. Sasa hivi samahani mheshimiwa. Sasa hivi mainjinia na sisi tumeamka.
Mmeibuka.
Yes, yeah.
Zamani walikuwa wanasema maengineer wagumu. Umewa prove wrong. Kwa hiyo tunawapongeza sana waandaaji kupitia wewe mkurugenzi Nancy Mata. Tunatumaini mtafika mbali. Lakini jambo la pili, naomba niwapongeze sana na kuwashukuru wadhamini. Wadhamini tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Naamini mafanikio ya Tips Forum ni kwa sababu walipata wadhamini. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye udhamini wa mashindano ya Miss Tanzania. Ukimsikiliza hapa ametaja list kubwa, Dynasty, nani, It's All About Cards na kadhalika wametajwa. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba kuna nguvu ambayo imetumiwa, kuna watu wamejitoa kusupport haya mashindano, na ndio maana Tips Forum wamefanikiwa kutoa the best models. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadhamini, na kupitia platformu hii sisi kama upande wa serikali tunatoa wito watu waone hii fursa. Mwenzangu wa bodi ya filamu amesema kipaji ni mtaji. Kwa hiyo kuna mitaji ndani ya vipaji vya vijana wetu.